Kwingineko ni kwamba wanariadha 29 wamechaguliwa kuwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya wanariadha walio na umri chini ya miaka 20 ambayo yataandaliwa baina ya tarehe Mosi na 6 mwezi Agosti jijini Cali, Colombia. Timu hiyo ilichaguliwa baada ya kukamilika kwa mashindano ya riadha ya majaribio ya kitaifa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo.
Kulingana na mkurugenzi wa riadha ya vijana katika shirikisho la riadha humu nchini Barnaba Korir, timu hiyo itaingia kambini tarehe 7 mwezi huu kabla ya kuondoka kwenda Cali, Colombia tarehe 29 mwezi huu.
We won in Tampere, we won in Nairobi. This is at that time. So we like the challenge. Since we like the challenge, we want to make sure that we encourage our athletes to know that they are the ones now to deliver. When you encourage these young athletes, they are going to do whatever they could.
Korir alisema ana imani Kenya itahifadhi taji ya jumla ambayo ilinyakua mwaka jana jijini Nairobi baada ya kujipatia jumla ya medali 16 zikiwemo nishani 8 za dhahabu, moja ya fedha na 7 za shaba.
The conclusion of the selection today has been very successful. I'm very happy with the performance, the outcome. We have a very strong team in compared to the last one. I think this time round we have a chance to even do better.
Meneja wa timu Joseph Ilovi ana matumaini kwamba wataandikisha matokeo mema mwezi ujao huku wakijiandaa kuiboresha timu wakati wa kambi ya mazoezi.
Our effort to make sure that we have sprinters and field events athletes has borne fruit, because sometime this year we sat down as a youth subcommittee and we deliberated on a message that we got from our chairman, that is Mr. Barnaba Korir. He had gone to Miramas in France, and he told us that he had a partnership with Miramas Athletics Club.
Wanariadha watano ambao walihudhuria mazoezi ya mwezi mmoja huko Miramas Marseille, Ufaransa mapema Aprili pia walijumuishwa kwenye timu. Kikosi cha wanariadha 29 kwa sasa kitaingia kambini ili kuanza kujiandaa kabla ya kuelekea jijini Cali, Colombia kwenye mashindano ya riadha ya dunia yatakayoandaliwa kutoka tarehe 1 hadi tarehe 6 mwezi ujao.